Hapa nchini ni kwamba kocha mkuu mpya wa timu ya Harambee Stars atateuliwa hivi karibuni kufuatia mkutano kati ya rais wa FKF Hussein Mohamed na maafisa wakuu wa wizara ya michezo. Waziri wa michezo Salim Mvurya na katibu mkuu katika wizara ya michezo Peter Tum wamesisitiza haja ya kuwa na kocha mwenye ujuzi wa kuweza kujenga timu ya ushindani kwa ajili ya mashindano ama michuano ijayo ya CHAN na AFCON mwaka 2027. Harambee Stars imekosa kocha wa kudumu tangu Engin Firat aweze kujiuzulu mnamo mwezi wa Disemba mwaka jana, huku Francis Kimanzi akihudumu kama kocha wa muda. Ratiba inayofuata ya timu ni kuweza kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 mnamo mwezi wa Machi. Mjadala unaendelea kuhusu kubaki kwa Kimanzi na au kuweza kumteua kocha mpya kabla ya michuano ya CHAN ya mwezi wa Agosti. Aliyekuwa kocha mkuu Jacob Ghost Mulee hivi majuzi aliweza kushauri dhidi ya mabadiliko hayo na kuweza kuitaka FKF kubaki na Kimanzi hadi baada ya michuano ya CHAN. Majina kadhaa akiwemo Benni McCarthy wa Afrika Kusini ameweza kuhusishwa na jukumu hilo.